Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine ambapo hii hapa inatoka pande za Nigeria, Lagos. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama umesha notice ni kwamba msanii ambaye ni hitmaker wa nyimbo kama vile Pana na nyimbo nyingine kama hizo, hapa namzungumzia Tekno Miles, amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana, lakini kama vile watu wanavyofahamu kwamba uwaga wasanii wengi sana wa Nigeria uwaga wakaagi kimya, uwaga wana tabia ya kutoa ngoma mfululizo, yani back to back, lakini Tekno amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Sasa kilichotokea ni kwamba meneja wa mwimbaji huyo Tekno Miles kutokea Nigeria anayekwenda kwa jina la Ubi Franklin ametoa taarifa kuhusiana na ukimya wa mwimbaji huyo Tekno, yani kwa sababu kutokana na pia vile vile ametoa sababu ambazo zinasababisha ukimya huo wa msanii huyo ni kwamba ana matatizo ambayo yamesababisha kuharibika kwa koo la sauti na hivyo anapaswa kukaa nje ya kazi ya mziki kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Tekno Miles, washabiki wa Tekno, watu ambao wamemiss sana Tekno, ni kwamba ni habari mbaya kwa upande wao, kwa sababu Tekno atakuwa yupo nje ya game ya music kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya hayo matatizo ambayo yamemkuta. Ni kwamba ana matatizo ya koo la hewa, bado haijajulikana vizuri kama ni kansa au ni nini hasa, lakini updates tunavyozidi kupata update tutakuwa tukikujulisha hapa hapa. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kuwa karibu na sisi na kuhakikisha kabisa unakuwa una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapo upload video mpya katika channel yetu hii ya East Drama. Kwa hiyo Obi Franklin ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa madaktari wameshauri mwimbaji huyo akae nje ya maisha ya mziki ili apatiwe matibabu. Hii ni baada ya kubaini tatizo hilo linalomsumbua. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Tekno akae kimya kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Ni kwamba Tekno sasa hivi anasumbuliwa na matatizo hayo ya koo, kama vile yale matatizo ambayo yalimkuta juzi kati hapa msanii kutoka Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la Ommy Dimpoz, na bado naye pia yuko nje kidogo na mambo na game la mziki akisikilizia. Ya cha msingi zaidi ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu Tekno arudi katika hali yake ya kawaida na arudi katika kazi zake za kila siku, yani arudi katika game ya mziki apate nafuu. Ni kama vile msanii wa Tanzania anayekwenda kwa jina la Ommy Dimpoz, naye pia alipatwa na matatizo haya haya na mpaka sasa hivi bado anajisikilizia hali yake inakwendaje. So cha msingi ndio hivyo, tumuombee Tekno kwa sababu naye pia ni msanii ambaye watu wanamkubali sana, na yeye pia anakuwaga anashiriki katika matamasha ambayo yanatokeaga pande hizi za East Africa, anashiriki sana mashindano, matamasha tofauti tofauti, na anakubali sana East Africa, anakubali Diamond, anakubali Alikiba. So tumuombee kwa sababu wanasema kwamba wote wanasema kwamba mziki ni lugha ya ulimwengu, yani the music is universal language. So all in all tumuombee Tekno apate hali, arudi katika hali ya kawaida, na vile vile dondosha maoni yako hapo chini, tutakuwa tukiyapitia na kureplay. Usiache kusubscribe na kubonyeza kengele for more updates. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.